Ningetaka nichukue nafasi hii, watu wetu wa Kajiado, kushukuru nyinyi zote kwa makaribisho na wageni wangu hawa, marafiki zetu wa kitaifa. Tumekuja na hao marafiki wetu wa kitaifa kwa sababu tungetaka waone ile shida iko hapa katika nchi yetu ya vile tumehangaishwa na kiangazi, na wameona, kwa sababu tutakuwa na mkutano na hawa siku ya Jumatano na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, tukijadiliana na marafiki zetu wa kitaifa jinsi tunataka watusaidie. And therefore our development partners, ahead of our meeting with the president on Wednesday, we asked you to come along to see the extent of the crisis that we have in this country, so that you can talk to your countries back home and agree to give us assistance that is commensurate to the nature and the magnitude of the crisis. We have also come with our partners in the private sector, whom last week gave us about 240 million, so that you can see the extent and the magnitude of the problem and scale your contribution to 2 or 3 billion. We have come with the Kenya Association of Manufacturers and everybody else so that we appreciate what faces this country. Ningetaka nihakikishie Wakenya ya kwamba Rais wetu William Ruto ameniagiza mimi nisimamie hii mambo ya chakula, na ameniambia na ameniagiza ya kwamba nihakikishe nikishikana na wafanyikazi wote wa serikali na marafiki zetu, hakuna Mkenya hata mmoja atakufa kwa sababu ya njaa. Na tungetaka kusema for the next 2 weeks tuko na chakula ya kutosha, lakini hapo mbele tunataka usaidizi. Tuko na budget. The government so far has put 4.9 billion and we require 2 billion shillings every week. For the next 8 weeks, we need 16 billion Kenya shillings. We are therefore today launching an international appeal to our development partners, to humanitarian agencies, and our friends across the world to come to the aid and assistance of the people of Kenya, so that together we can marshal resources up to 16 billion Kenya shillings for the next 8 weeks. Similarly, we are launching a national appeal to the private sector and to Kenyans of goodwill that as much as we are going to ask for assistance from our development partners and international friends, charity begins at home. Let our local investors, our local business people, the private sector, much as we are appealing for help internationally, let us start from home. By Wednesday next week, the president will unveil a committee of eminent and credible Kenyans to receive donations from the people of Kenya. People who are credibility that Kenyans believe they'll manage those funds in a transparent and an open manner, pragmatically and in a prudent manner for the benefit of the people of Kenya. Kwa hivyo ningetaka kuomba watu wetu hapa nyumbani, wafanyibiashara, mabenki, kampuni kubwa kubwa, kila Mkenya ambaye ako na uwezo, itakuwa ni makosa Mkenya mwenzako akufe njaa, wewe ukiwa na namna vile unaweza kumsaidia. And therefore, baada ya kupeana hii chakula, tutatuma chakula kila sublocation, na tunauliza county commissioner wetu, machiefs wetu, wakishikana na development partners na county government, Wapeane hiyo chakula kwa njia ya usawa, ndio yule Mkenya wowote ambaye ako na shida hapo Kajiado na kwingineko katika taifa la Kenya aweze kupata usaidizi. And therefore, I want to tell our people that our government is responsible enough to make sure that its citizens are taken care of in this difficult time. But going forward, our development partners, in our meeting with the president on Wednesday, we also want to be very realistic. This intervention is not sustainable. We must now sit down and candidly discuss mid-term and long-term solutions to the challenges that have been brought about by climate change. We must now agree that going forward, we must shift from rain-fed agriculture to irrigation and serious water harvesting. We must, together with our development partners, come up with practical and pragmatic solutions and create a roadmap on how to address the effects of climate change, on how we shall attain food security so that we don't find ourselves in the situation we are in today. Tumekubaliana watu ya Kajiado? Na ningetaka kumshukuru huyu gavana wetu Joseph Ole Lenku kwa kukubali pamoja na County Assembly ya Kajiado kutenga pesa kiwango ya kununua chakula na kusaidia watu ya Kajiado. Na ningetaka kuwauliza magavana wote katika Kenya, hata kama muko na program ya barabara na ya maji na ya kila kitu, kwanza muweke kando, mpatie wananchi chakula, kwa sababu hamuwezi jenga barabara saa ile hakuna wananchi wamebaki. The priority for every county government today and the national government is to feed our people. Other programs can wait for a while so that we can deal with the problem at hand.